Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Karibu tena mwana michezo na mdau wa soka katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Siku hii ya leo moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa kinaendelea kutafuta wachezaji ambao wapo na uwezo uliokuwa wa hali ya juu watakaoweza kuja kuisaidia timu hiyo kuhakikisha inafanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia hata michuano ya ndani, kwa sababu kwa msimu huu imeweza kuishia katika nafasi ambayo sio nzuri, nafasi ya tatu, kwa sababu wanasimba hawajazoea kuwa katika nafasi hiyo. Hivyo basi kwa maneno aliyoweza kuyasema rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba Sports Club ndugu Mohamed Dewji ameweza kusema kuwa katika sajili za msimu huu atahakikisha anasimamia vyedi kabisa yeye kama yeye, lakini pia huku akishirikiana na uongozi mwingine, lakini mlengo wa mkuu atakuwa ni yeye, atahakikisha anafanya sajili ambazo zipo katika ubora wa hali ya juu. Hivyo basi kwa sajili ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuiona Mo Dewji ni kutoka kwa kijana mwenye umri wa miaka 32 aliyecheza katika vilabu mbalimbali ikiwemo AS Vita ya huko DR Congo pamoja na Orlando Pirates ya huko nchini South Africa, ambaye ni raia wa DR Congo. Huyu anakwenda kwa jina la Makusu Mundende, anatarajia kuweza kusaini katika klabu ya Simba Sports Club kwa msimu unaokuja wa 2024-25 ili aweze kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo. Mchezaji huyo kwa sasa anakipiga katika klabu ya FC Saint Eloi Lupopo, ambapo amesema kuwa atahakikisha anapata saini ya klabu hiyo ya Simba kuweza kuitumikia kwa msimu unaokuja 2024-25. Lakini pia mchezaji mwingine ni anakwenda kwa jina la Pokou anayekipiga katika klabu ya ASEC Mimosas ya huko Ivory Coast. Mchezaji huyo naye anawindwa na klabu ya Simba, hasa Mo Dewji amesema kuwa atahakikisha anapata saini ya mchezaji huyo kwa sababu ameonekana kuwa na ubora wa hali ya juu katika michuano ya kimataifa, lakini pia na ligi ya huko Ivory Coast. Lakini pia mtu mwingine ambaye anawindwa na klabu ya Simba ama uongozi wa Simba ni kocha anayetumikia katika klabu ya Orlando Pirates anayekwenda kwa jina la Jose Riveiro ambaye ni raia wa Uhispania, akiwasha katika klabu hiyo ya Orlando Pirates kama kocha mkuu. Hivyo Mo Dewji amesema kuwa tayari kashafanya mazungumzo na kocha huyo na sasa wapo katika negotiations za kuhakikisha kocha huyo anajiunga na klabu ya Simba katika msimu unaokuja, kwa sababu kocha Simba kwa sasa haina kocha ama mkuu ambaye anaiongoza timu hiyo, licha ya kuwa yupo kocha Juma Mgunda ambaye aliwekwa kwa muda baada ya kocha Benchika kuweza kuondoka. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kutokana na habari hii ya Mo Dewji kusema kuwa atahakikisha anasimamia sajili zote za klabu ya Simba huku akishirikiana na uongozi mwingine ili Simba iweze kurudi katika historia yake na fomu yake iliyokuwa nayo hapo mwanzo, kwa kuanza na wachezaji, lakini pia kwa kutafuta kocha ambaye ataisimamia klabu hiyo kuhakikisha inafanya vizuri na kuhakikisha inapata makombe ambayo inayataka katika michezo mbalimbali na katika mashindano mbalimbali ambayo itakuwa ikishiriki, hasa katika CAF Confederation Cup, lakini pia ligi ya ndani ya NBC, FA na michezo mingine. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV. Endelea kuwa nasi, tunajua ni kipi unakihitaji na tupo tayari kukuhudumia. Endelea kuwa nasi, lakini pia kama hujawahi kusubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani.